Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Jumamosi ya tarehe 16 Mei, Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alihutubia taifa hilo na kusema kuwa marufuku ya kutotoka nje kuanzia mida ya saa 1 za jioni hadi mida ya saa 11 za asubuhi itaendelea kwa kipindi cha siku 21 zijazo. Kenyatta alisema pia kutoingia au kutoka katika kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kilifi, Kwale na Mandera kutaendelea, ila tu ni magari ya kubeba mizigo itakayoruhusiwa kwenda na kutoka kaunti hizo. Ongezo na hili, Rais Kenyatta alisema hakuna abiria atakayeruhusiwa kuingia taifa la Kenya toka Somalia pamoja na Tanzania, na pia hakuna atakayeruhusiwa kutoka Kenya kwenda Tanzania pamoja na Somalia, ila watakaoruhusiwa ni madereva wa magari ya kubeba mizigo, na lazima kwanza wapimwe iwapo wana homa ya COVID-19 au la. Marufuku haya yameonekana kumghadhabisha Rais wa Tanzania Pombe Magufuli, na kutokana na haya amefunga mipaka ya kuingia Tanzania. Kulingana na Magufuli, hakuna yeyote atakayeruhusiwa kuondoka au kuingia nchi ya Tanzania. Kuhusiana na mizigo, Magufuli amesema wanaotoa mizigo toka Tanzania watalazimika kuichukua mipakani, huku wanaoagiza mizigo toka mataifa mengine wakipaswa kuichukua mizigo yao mpakani. Agizo hili la Magufuli limeonekana na wengi kama njia ya kulipisha kisasi baada ya taifa la Kenya kuweka marufuku yao. Kando na haya, Pombe amedai kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kufungua shule za msingi hadi vyuo vikuu wiki ijayo, maanake wagonjwa wa COVID-19 katika taifa hilo wamepona na waliosalia ni wagonjwa 12. Kuhusiana na suala la michezo, Magufuli amedai atawaruhusu Watanzania kuingilia masuala ya spoti, maanake spoti ni utamaduni wa Watanzania. Rais Magufuli amedai pia watafungulia ndege kuwasili nchini Tanzania na pia hakuna yeyote atakayepelekwa karantini. Amesema watalii wako huru kuingia Tanzania kuona wanyama, milima, kati ya rasilimali zingine ambazo taifa la Tanzania limebarikiwa nazo. Semi hizi za Rais Magufuli zimeibua mjadala mkali, wengine wakidai anafanya ipasavyo, huku wengine wakidai anahatarisha maisha ya Watanzania. Ni mwisho na mpenzi msikilizaji wa Ban TV, tunakuuliza maoni yako ni yepi? Comment hapo chini na usikose kusubscribe hapa Ban TV, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu. Asante.